Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako amezindua msimu mpya wa kuomba mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu na kutoa muda kwa waombaji kuweza kuusoma na kuupitia vizuri kuanzia leo mpaka tarehe 9 mwezi huu.
Kwa hiyo nimeona nije mwenyewe kuhakikisha kwamba tunawatangazia Watanzania kwamba sasa tumefungua dirisha ili waweze kuomba wakitambua kwamba Mheshimiwa Rais angependa kuona mambo yanakwenda vizuri, na lengo letu ni kuwafikia wanufaika wapatao 160,000 ukilinganisha na wanufaika 149,398 walionufaika kwa mwaka uliopita. Na kati ya wanufaika hao tunategemea kuwa na wanafunzi wapya 62,000 wa mwaka wa kwanza na wanafunzi wanaoendelea 98,000. Pia ukilinganisha na mwaka uliopita, wanafunzi wa mwaka wa kwanza waliopata mikopo walikuwa 55,337 na wanaoendelea walikuwa ni 98,061. Kwa hiyo ongezeko hili linathibitisha nia ya serikali ya awamu ya sita chini ya rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ya kuendelea kuwawezesha vijana wengi zaidi kupata fedha ili waweze kusoma, wapate ujuzi na maarifa stahiki, waweze kushiriki kikamilifu katika ujenzi wa taifa letu. Tulimsikia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu alipokuwa Mwanza, aliongea na vijana na akasema kwamba yeye angependa sana kuona vijana katika nchi yetu wanapata nafasi ya kulitumikia taifa lao vizuri. Na hii kuongeza fedha za mikopo ni njia mojawapo ya kuwawezesha vijana, kuwapa nyenzo za kupata ujuzi, kupata maarifa, ili hatimaye yale malengo yake ya kuona kwamba vijana wanakuwa ni sehemu na chachu ya maendeleo katika taifa letu inatimia, na wawe chachu ambayo imesheheni ujuzi na maarifa. Na ndio maana anapenda vijana wengi zaidi waweze kupata mikopo na waweze kunufaika na mikopo inayotolewa.
Profesa Ndalichako ameipongeza serikali ya awamu ya sita chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa kuiongezea bajeti ya bilioni 570 bodi ya mikopo ya elimu ya juu ambapo awali ilikuwa bilioni 464 ambalo ni ongezeko la bilioni 106 sawa na asilimia 22 ndani ya mwaka mmoja. Aidha, ametoa wito kwa vijana nchini waweze kuomba mkopo ili wapate nafasi ya kusoma kwa kufuata maelekezo ili waweze kunufaika.
Serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu mpendwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, serikali imeongeza bajeti kutoka bilioni 464 mpaka bilioni 570. Fedha chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, ambaye ndio amemaliza tu siku 100 tangu ameshika hatamu ya kuongoza nchi yetu ya Tanzania, amefanya mambo mazuri katika sekta ya elimu, na mojawapo kubwa ambalo vijana wa Kitanzania wanapaswa kulitambua ni hili ongezeko la bajeti ya mikopo kutoka bilioni 464 hadi bilioni 570. Na hii nitaielezea tena zaidi kwamba mimi wakati nahitimisha hotuba yangu bungeni, ilikuwa tarehe 5 Mei 2021, fedha ambazo ukiangalia kwenye vitabu vya bajeti zilizopitishwa na bunge ilikuwa ni bilioni 500. Kwa hiyo kulikuwa na ongezeko la kutoka bilioni 464 mpaka 500 hadi mwezi Mei wakati bajeti yangu inapitishwa. Lakini Mheshimiwa Rais kwa kuangalia changamoto ambazo zimekuwa zikijitokeza, idadi ya wanafunzi ambao wamekuwa na uhitaji, lakini zile fedha ambazo zinatengwa zinakuwa zimeisha na wengine wanakuwa hawafanikiwi kupata, Mheshimiwa Rais akasema hapana, akamwagiza Waziri wa Fedha Mheshimiwa Mwigulu Nchemba kwamba tukae pamoja, na Waziri wa Fedha akapewa maelekezo mahususi kwamba ajaribu kuangalia vyanzo vingine vya mapato ya serikali ili kuongeza ukomo wa bajeti ya serikali, kwa sababu hizi tulizokuwa tumepangiwa mwanzoni milioni 500 zilikuwa zimezingatia ukomo wa bajeti ya serikali kwa mujibu wa taarifa ambayo ilikuwa imesoma bungeni tarehe 11 Machi 2021. Kwa hiyo kutokana na maelekezo mahususi ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwenye masuala ya mikopo ya wanafunzi, wakati Waziri wa Fedha na Mipango anahitimisha hotuba yake bungeni, Aliongeza fedha zaidi bilioni 70 kwa ajili ya wanafunzi wa elimu ya juu na hivyo kufanya ongezeko la mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu kutoka bilioni 464 mwaka 2021 hadi bilioni 570 ambalo ni ongezeko la bilioni ngapi? Ongezeko la bilioni 106 ndani ya mwaka mmoja, sawa na asilimia 22. Sawa na asilimia 22. Kwa hiyo fedha zimeongezeka kutoka bilioni 464 mpaka 570, ongezeko la bilioni 106 sawa sawa na asilimia 22.8. Ndugu zangu, haijawahi kutokea. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kutoa wito kwa vijana nchini, wanafunzi ambao wamemaliza kidato cha sita na wengine ambao walimaliza miaka iliyopita, lakini kwa sababu moja au nyingine hawakuweza kusoma kwa moja kwa moja baada ya kumaliza masomo yao. Sasa ndio nawatangazia rasmi kwamba msimu umewadia, tunafungua rasmi dirisha kwa ajili ya wao kuomba mikopo ili waweze kunufaika. Niwasihi sana waombaji wote waweze kusoma vizuri kwanza maelekezo, wayaelewe, alafu wanapokuwa wanajaza fomu zao wayazingatie ili waweze kujaza vizuri.
Kwa upande wa wanufaika wa mkopo wa elimu ya juu, wanafunzi kutoka chuo cha DUCE wameshukuru serikali kwa kuweza kutenga kila mwaka fedha kwa ajili ya watu wenye uhitaji. Aidha, wameishukuru bodi ya mikopo kwa weledi na usimamizi mzuri wa fedha za wanafunzi.
Na hapa nipo kama mwakilishi wa wanafunzi wanufaika, lakini pia wanafunzi wote wa Tanzania. Kwanza kabisa nipende kuishukuru serikali ya Mama Samia kwa kuweza kutenga kila mwaka fedha kwa ajili ya watu wenye uhitaji, wanafunzi wenye uhitaji, ili kurahisisha maisha yao wakati wa chuo kutokuwa magumu sana. Lakini pia nipende kuishukuru Bodi ya Mikopo kwa namna ya weledi na kwa usimamizi mzuri wa fedha hizi za wanafunzi na kusababisha wanafunzi waweze kupata mazingira mazuri wanapokuwa chuoni.
Ila ninachokisisitiza sana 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 kwa wale wanafunzi ambao wanapendelea kuwa wanufaika wa mkopo kutoka serikalini, unapofanya uombaji wa mkopo, nimesikia vizuri tu kutoka kwa mheshimiwa hapo kwamba kuna mwongozo umetolewa, utaanza kusoma kuanzia tarehe 2 ya leo, lakini mpaka tarehe 9. Kwa hiyo naomba sana kwa wale wanaohitaji kuwa wanufaika, waupitie vizuri, kwa sababu hata mimi pia kuna makosa niliyafanya wakati wa uombaji wa mikopo, nikajikuta kwamba cheti changu nikasahau kukihakiki. Ila nashukuru Mungu nilikuwa napitia akaunti yangu vyema, kupitia Rita, nikakuja kujiona kwamba sikukihakiki. Kwa hiyo baada ya kupata ile taarifa nikahakiki tena vizuri, lakini namshukuru Mungu nikapata mkopo wa 100%.